E bwana, mambo vipi? Ni yule mtangazaji wako pendwa Shishi Lover. Nipo hapa kwa ajili ya kukuletea vitu vitamu. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, basi usisahau kusubscribe, dondoka na comments, gonga alama kengele, pia share, utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, leo niko kipande cha Gongo la Mboto, nimekuja kuongea na wajasiriamali. E bwana, utashangaa ukistaajabu ya Musa basi utayaona ya Firauni. Lakini ndivyo ilivyo katika changamoto zetu za kimaisha na kidunia. Tunakutana na vitu vingi sana ambavyo mtu hata ukiangalia mwenyewe unasema e bwana, da, haikutegemea, lakini ndivyo ilivyo. Tupo na mwamba hapa. Atajitambulisha na atakwambia kitu gani anafanya na ni namna gani na ni vipi anajipatia riziki yake. E bwana, mambo vipi?
Mambo salama tu, shwari, kwema kabisa.
Shwari.
Shwari.
Naona unapambana.
Napambana hapa, natengeneza mipira, natengeneza mwamvuli.
E bwana, Mwenyezi Mungu kakujalia kipaji kikubwa sana. Ni matatizo ya macho yamekuanza muda gani?
2007.
Lakini ulikuwa unaona vizuri tu kabisa.
Nilikuwa naona vizuri kabisa.
Na unatengeneza bila shaka yoyote yani kabisa.
Natengeneza bila shaka yoyote kabisa, vizuri kabisa, na inakuwa vizuri kama hiyo unavyoiona, miamvuli kama hivyo unavyoiona yote natengeneza.
Kwa hiyo hapo mwanzo ulikuwa unafanya biashara gani kabla haujapata ugonjwa wa macho?
Nilikuwa nasaga mashine. Nasaga mashine, nafanya biashara mbao. Baada ya kupata ugonjwa wa macho nikaamua nijifundishe miamvuli na mipira.
Aha, kwa hiyo matatizo yako ya macho yameanzia kwenye kusaga kunini, kulanda mbao au kwenye kusaga hiyo mashine?
Mashine ya unga nilikuwa nasaga ile. Nimesaga nikawa nafanya biashara za mbao kuuza uza hizi. Nazifuata shamba Gwata kule. Mara ghafla akaanza jicho moja kwanza, nikawa naona kiza kiza. Likaja kila nikienda likahamia na ile matokeo yakawa hivi kabisa. Kama bora nifanye kazi ya kutengeneza miamvuli na mipira tu basi.
Kwa hiyo changamoto hiyo ndio uliopitia kipindi ambacho ulikuwa unafanya hivyo vitu. Na nini chanzo cha wewe kuharibika kwa macho?
Yaani macho ilianza ghafla tu, yani ilianza moja kupungua nguvu kidogo kidogo hivi, linapopungua nikahangaika mahospitali sana. Hadi sababu kwa kwamba macho mazima, pressure ya macho wanasema. Kahangaika nikatupa sana hela, mpaka sasa nikaona bora nikate tamaa, tumshukuru Mungu. Hela nyingi nikawa nimeishiwa pesa sasa. Kama bora nifanye kazi hii tu maana haina jinsi. Ukabani ile kushika kifimbo ile kwenda kuomba omba, bora nijifundishe ufundi kwanza nifanye niangukie hapa.
Ilikulia wakati mgumu sana baada ilianza jicho moja na la pili linaona kama kawaida au yote hayaoni?
Yaani ilianza moja likawa kama hapo kama mtu sioni. Kila siku inapungua, yaani mtu yupo kule unamwona yupo hapa. Ikawa inapungua ikanalokea na ile. Baada ya kufika mtu ile moja kumwona hadi pale, ile nyingine na wakule na simuoni mbali sana.
Bwana pole sana.
Kufunga ile kabisa ili hapa nikanaona hapa na hapa. Mpaka sasa limefunga kabisa.
Na lenyewe pia halioni.
Yaani alione. Yaani hapa hata sindano natunga kwa kutumia hisia. Yaani kazi zote natumia hisia.
Lakini unafanya vitu vizuri, naona hapa mipira nini.
Mipira, miamvuli yoyote natengeneza mimi.
Yaani kwa kutumia hisia tu.
Kwa kutumia hisia tena.
Na vipi upande mwingine pia hujazunguka kuangalia matatizo ya macho kwamba ni kiasi gani yanakusumbua, kwa sababu wengine wanatumiaga sana dawa za asili ukiachana na masuala ya hospitali.
Dawa za asili bwana, mimi naona hapa Dar es Salaam wengi matapeli. Naona nitatupa hela, shangaika sana, yaani matapeli.
Ushahangaika sana kwa hawa watu wa kuaguagua, si ndio?
Gua wa sio kweli hao bwana.
Wanakupiga hela.
Ananipiga hela mpaka sasa hivi nikaona
Kaona da makoto wangu mbona mpaka anapotea.
potea. Sasa hivi nitengeneze mipira, nitengeneze mwamvuli, niuze ndo ni ndio kwa naona napotea tu, bora nikae tu nipate hela ya kula basi.
Na huku kwenye maombi
Kwa maombi kwa kweli sijafuatilia sana, ila na nini sasa kinanikosti pesa ndio inanikosti. Maana kutambua kama una mtaalamu huyo anasema yupo hapa nini hapa Buza. Nimemsikia jana amemtangaza, alikuwa anatangaza tangaza na anasaidia watu. Ndio nahangaika hapa nipate nauli niende nikajaribu kwanza huko.
uende huku. Yaani tumefanya vitu vyote tukasahau kwanza kupata utambulisho kwanza wa jina lako. Tumeanza kwanza hususan na kazi zako. Sasa hili watu wapate kukuchangia na kukupa pesa ili uende ukajitibie, wanakupata kama nani na unatambulika kama nani?
Naitwa Moshi Habibu Salum.
Moshi Habibu Salum. Kwa hiyo unataka uende uko Buza ambako umesikia kwa wewe.
Hilo ndio.
Ushasema sasa hapa da matapeli itakuwaje sasa?
Huyu hapo unasikia nini huyu wanamuita Kanisani hiyo. Kanisani kuna kanisa Buza, kuna sikia ndio kiboko ye, kiboko wa chai wanamuita kiboko wa chai, nilisikia. Nimechukua namba yake mimi jana usiku. Anamuita kiboko wa chai. Sasa baki uje bwana, mtu unapata matatizo lazima uende ukajaribu. Naamini kule jinsi ninavyomsikia nitafanikiwa.
Inshallah sisi wote tunakuombea Mungu urudi katika hali yako ya kawaida, na wananchi watakutazama na watakufuatilia, na pia tuseme inshallah hakuna jambo ambalo linaharibika kwa wakati wa Mungu, japo ulichelewa, lakini pia watu watakusaidia, utaendelea na kazi zako kama kawaida. E bwana, hii ni Sadi TV Online. Tumepata kumsikiliza na amesema kuanzia biashara aliyokuwa anaanza na mpaka kuja kupitia changamoto ya kupata ugonjwa wa macho. Amehangaika mahospitalini kama ulivyomsikia, amesema ngoma imedunda. Na pia kwa upande mwingine amesema hapa da bwana, matapeli ni wengi, watu watamshawishi hivi na hivi. Na tumegusia pia upande wa dini, alikuwa anasema hajafuatilia sana, lakini kwa ushauri wangu mimi angeanza kwanza na swala la kumshirikisha Mungu, kila kitu kingekuwa sawa. Lakini kwa sababu amesema kuna mtu amemsikia kiboko ya wachawi anapatikana Buza, wewe kama wewe umeguswa na hiki kitu cha bwana nani?
Moshi Habibu.
Moshi Habibu, basi fanya changamoto yoyote ambayo wewe unaijua kupatia pesa, ili mradi bwana Moshi Habibu apate kwenda kupata tiba. Tuko pamoja. Hii ni Sadi TV Online.